Mzungu, lete mzungu, lete mzungu.
Mzungu kashafika, maliza maliza maliza, mzungu kashafika.
Hongereni sana kwa kuweza kuibuka na ushindi wa goli 2 leo.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu kwa kupata ushindi leo goli 2-1.
1.
Naona wachezaji wao Simba walikata moto, wakawa zula zula kama mbuzi wa mtongani vile. Hawana nguvu. Kibuyu hicho kimesema ushindi wa goli 2 na kweli Mayele katupia goli 2.
Fiston Kalala Mayele leo kaweza kutupia tena.
Nasema leo Kalala Mayele, yani leo kawalaza watu mapema. Simba wote wamelala mapema na wataendelea kulala mapema.
Jiji limetulia.
Leo jiji limetulia. Nasema kwamba vipi? Rais ametuambia kwamba makombe yote yanabaki na tushaanza nalo moja na mawili yanafuata. Mwaka huu sisi mwaka wetu tutatembea mwendo wa ngiri meno nje.
Kabisa.
Niko bie.
Naona una furaha, una bashasha na umezidi kunenepa.
Bie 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 bie.
Vipi, umezungumziaje mchezo wa leo? Umeweza kuibuka na ushindi wa goli 1 dhidi ya watani zenu.
Mchezo wa leo kwa kweli, mchezo wa leo ulikuwa ni mzuri. Ulikuwa ni wa kasi. Kasi yake ilikuwa ni ya kutosha. Lakini watu wametumia akili sana. Watu walikuwa wavumilivu, watu pasi zilikuwa za uhakika. Kwa kweli tunawashukuru sana Yanga. Yanga iko vizuri. Yeah.
Nani mchezaji gani ambao leo amekupa raha zaidi na unafurahia?
Mayele kapiga vitu sio vya kawaida, lakini amelishwa na Aziz Ki. Pale safu ya mbele imekaa imetulia. Hatuna wasiwasi. Aziz Ki, Mayele kwenda kule unakuja nani yule, nani yule babake?
Bernard Morrison.
Bernard Morrison. Yaani akili imetulia. Yanga sisi tuna furaha. Hatuna shida Yanga.
Lakini mzee wangu, kabla mjapata goli la kwanza na la pili mlikuwa mnaonekana kurusha chupa za maji. Shida ilikuwa ni nini pale?
Hapana, sisi tulikuwa ni wavumilivu, tulijua. Kwa sababu mpira shida ilikuwa ni utulivu tu mwanzoni.
Shida ilikuwa nini labda?
Ni utulivu mwanzoni, lakini wachezaji walivyotulia kwa kweli tulikuwa na uhakika.
Utulivu nani alikuwa hajawapa utulivu mpaka mkaanza kurusha chupa za maji?
Hapana, maji hayakurushwa, chupa zikurushwa. Chupa zilirushwa kwa sababu wale wachezaji wa Simba walivyofunga walikwenda kwenye jukwaa la Yanga.
Nyinyi mkaumia.
Hata wewe ungekuwa ni wewe ungeumia. Nashukuru sana, asanteni sana.
Woyo woyo woyo. Kula gwala.